Tumesikia wanaandamana, tunawatakia maandamano mema. Na mimi nilikuwa naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa siku moja waje waandamane Kisarawe au tuwapige hiyo show. Waendelee kuandamana huko huko. Siku wakija kuandamana huko watafyeka huo msitu kwa meno. Ndio wataelewa kwa nini Magoti aliitwa Magoti mfupi. Kuna mzaha ambao hatutaki kuleta kwenye taifa letu. Vitu vyote vina utaratibu. Nisamehe mkuu wa mkoa. Hapa nafanya supers ili uje upige mambo. Kuna mambo ambayo hatutaki kuleta mzaha kwenye nchi yetu. Hatutaki kuleta vitisho kwenye serikali. Serikali huwa haitishwi. Serikali inaogopwa kama jeshi. Leo wanataka kuchokonoa chokonoa serikali. Mimi nawatazama, ambia watu hawa, ipo siku yao. Wanachokonoa chokonoa tu, wanachokonoa. Anayekuchokonoa sisi tutawachokonoa sasa, waelewe mambo yao. Kuna vitu vinatakiwa viende kwenye utaratibu. Yule mama anafanya kazi kubwa sana, anahangaika. Nyie ni mashahidi, mnaangalia. Wanamtukana amenyamaza, wanamvuruga vuruga amenyamaza. Anyway, sio sehemu yake leo, kuna siku nyingine. Ndugu mwenyekiti na mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwetu leo ni faraja kubwa sana Kisarawe. Sana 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 sana. Mimi leo imekuwa ni fursa yangu ya kwanza kuvaa nguo ya chama tokea nije Kisarawe. Zilikuwa mle kabatini zinajikunja kunja tu. Kwa hiyo mimi naomba sana, wakati mwingine njooni Kisarawe hapa mjisikie uhuru, na sisi huku tuna kitu kinaitwa ni kazi na kula bata. Basi hii nchi tumeshapiga kampeni 2020 ya haki kwa mambo makubwa aliyofanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwezi wa 11 tarehe 27 sisi hatupigi kampeni, tunaenda kuonyesha ubora na uzuri wa Rais Samia tarehe 27. Mwaka 2025 mwakani tunaenda kumpa heshima ya utukufu Rais Samia. Huku mambo ni makubwa amefanya, lakini ukubwa wa viwanda na mambo mengi umefanya Mheshimiwa Bakari Kunenge. Sisi ukichukua mkoa wa Pwani, hata uunganishe nchi ya Kenya na Uganda, hawajafikia kazi kubwa sana Mheshimiwa Bakari Kunenge amefanya mkoa wa Pwani. Haipo. Tuna viwanda vingi sana, amesimamia kamisa wetu. Tunajivunia kila kiwanda kipo. Tuna kitu cha kuambia Watanzania, nanyi mnaona wana CCM. Ndio maana ukivaa nguo una damu. Hamuoni hapa mezani hapa? Si mnaona huko? Si mnajiona? Sasa kwa nini mwe wanyonge? Vaa nguo, tembea, imba CCM popote. Hata fika kule kwenye gari mwambie nipishe, mimi ndio chama tawala. Unastahili kwa sababu umefanya kazi kubwa. Hongereni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati mimi nakuja hapa ulituelekeza tusimamie miradi, lakini tuwe na mambo ya ubunifu. Tunasimamia miradi. Halmashauri zozote na wilaya zinaendeshwa kwa mapato, na sisi hapa tumeanza kukusanya mapato kama ulivyonielekeza. Tuangalie pale panapolegalega, tufanye reshuffle.